Salo kwa taarifa hiyo. Ili kuimarisha utendaji mzuri wa kazi, wafanyakazi wametakiwa kuheshimu sehemu ya kazi na kuleta ushirikiano wa dhati na viongozi wao, hali itakayosaidia kuleta manufaa kwenye kampuni na wafanyakazi wenyewe kwa ujumla. Videa Kilibaha taarifa yake inaeleza zaidi.
Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Swissport Tanzania, Mrisho Yasini, wakati wa kutiliana sahihi mkataba wa makubaliano ya hali bora kwa wafanyakazi wa kampuni hiyo ambao wamejiunga na chama cha wafanyakazi COTU kwa lengo la kushirikiana baina ya wafanyakazi na viongozi wao sehemu za kazi. Mkurugenzi Yasini amesema si mara ya kwanza kuingia mkataba na wafanyakazi wa kampuni hiyo, ambapo mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2016. Hii yote ni kuwajenga na kuwaweka pamoja katika mazingira mazuri ya kazi.
Tunafarijika, tuna furaha kuona kwamba mahusiano yetu yanazidi kuboreka katika maeneo yetu ya kazi. Tunaendelea kushirikiana vizuri baina ya COTU tawi la wafanyakazi wa Swissport vile vile na COTU taifa, na tungependa kuendelea kushirikiana zaidi kwa ajili ya kuboresha maisha ya wafanyakazi na ufanisi wa kampuni kwa ujumla.
Imekuwa ni moja ya kampuni ambazo zinafanya COTU kuwa na amani na utulivu. Nafarijika sana unapoitwa kwenda kufunga kwa kusaini mkataba ambao hata wakati wa majadiliano hatukuweza kuvutana. Kuna sehemu nyingine ambazo unakuwa inabidi msimame, mvutane, migongano, wakati mwingine mpaka tunafikishana sehemu hii.
Kampuni hii ya Swissport PLC imekuwa ikijali wafanyakazi kwa sababu kila jambo, maamuzi yote hufanyika kwa mashirikiano kati ya management na chama cha wafanyakazi. Na nikiwa kama mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa mawasiliano na uchukuzi, kwa kweli najisikia vizuri kwa sababu hata management wanapokuwa wanataka kufanya kitu hawezi wakafanya bila kucommunicate na chama cha wafanyakazi.
Uongozi wa kampuni kufikia maafikiano haya, kwani yatatusaidia katika kuendeleza utendaji kazi ulio mahiri, lakini vile vile umoja na ushirikiano uliopo kati ya uongozi pamoja na wafanyakazi.
Kutoka Dar es Salaam, Videa Kiliba, Channel 10.